Jiwe la Uswazi.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa BonaTV? Mimi jina langu ni KMZ Wanda na hii ni BonaTV. Jiwe la Uswazi ndio kipindi ambacho kinakujia mara kadhaa hivi kwenye channel yetu ya BonaTV. Kikubwa tunakupa story kibao ambazo zinatokea Uswahilini. Na leo niko maeneo ya Vingunguti. Bwana, tunajua Waswahili kwenye nyumba zetu za kupanga kuna vurugu nyingi sana. Sasa leo wapangaji wameandamana kumtoa mpangaji mwenzao kwa sababu tu anakaa chooni muda mrefu. Mimi ni KMZ Wanda, tunaweza tukapiga story, tutajua tutafanyaje mimi na wewe.
Jiwe la Uswazi.
Yes bana, na hii ndio nyumba ambayo nimekuja kupiga story baada ya kusikia kwamba wapangaji wameandamana kwa ajili ya mpangaji mwenzao. Jamani, habari zenu?
Safi.
Mko
Au usivue tu.
niingie tu.
Wewe pita tu.
Haya bwana. Majamvi ya Uswahilini bwana, hatari sana. Haya jamani, mmeniita na nimekuja.
Ndio.
Yeah, na nimesikia bwana mna kero kuhusiana na mpangaji mwenzenu.
Kabisa.
Kabla sijaenda mbele, kwanza tuanze hapa. Dada, unaitwa nani?
Mi kwa jina naitwa Ana, nakaa Vingunguti hapa kwa Pelapela, mtaa wa Mazombi.
Sawa. Hapa dadangu.
Kwa jina naitwa Umi, naishi mtaa wa Mazombi, Vingunguti.
Hapa.
Kwa jina naitwa Zai, nakaa mtaa wa Mazombe Vingunguti.
Kwa jina naitwa Blandina, nakaa Vingunguti mtaa wa Mazombi.
Sawa. Bwana, hawa ndio wapangaji ambao mimi walinipigia simu na kuniambia bwana Mziwanda, bwana tuna kero yetu katika mtaa wetu kuhusiana na mpangaji. Kwanza nataka nifahamu kodi hapa kwanza ni shilingi ngapi?
Hapa si nyumba yetu yenyewe tushazoea kodi 15,000 tu.
We.
15,000.
Du, 15,000.
15,000 ya Kitanzania ndugu yangu, unaishi ndio kwetu Swahilini sio. Sio kama Masaki kodi 50,000 laki. Aka yani niyo na 15,000 inatutosha tunaishi.
Haya, sawa. Swala ambalo limenileta ni kuhusiana na mpangaji mwenzenu ambaye amekuwa ana mikera. Sasa mimi nataka kufahamu ni kitu gani hasa ambacho nyinyi kina mikera kutoka kwa mpangaji wenu hapa.
Mwenzangu akiingia chooni we anakaa. Yaani anakaa, unajua anakaa? Yaani tuna kero humu ndani, yaani akiingia chooni anakaa we mpaka. Yaani watu tushasema mpaka tushachoka. Yaani sasa hivi tulobakia tumejeka kibunge, bora tumpigie simu nani? Mama mwenye nyumba.
Subiri kwanza. Huyo kwanza ni mwanamke au mwanaume hapa?
Huyo mwanaume ndugu yangu, basi mwanaume huyo anatugea shida humu ndani, hata kusimulia tunashindwa. Ukiamka saa 12 yeye yuko chooni.
Ndio.
Basi hiyo saa 12 hiyo, saa 1, saa 2. Yaani mpaka tufanye kubwata kwenda kutingisha lile lango ndo anafanya kutoka. Na akitoka ukifema sana tupige nyumba nzima. Sasa tumemchoka, yani tumemchoka. Mama mwenye nyumba sijui kama anamlea, sijui anafanya. Leo okay mpaka na leo tumeamua kukuita hapa. Kero imetufika hapa.
Dada.
Yaani kero ushai kuona mtu anaenda chooni anabeba shanuo.
Chanua mtoto wa kiume.
Shanuo, shanuo, mtoto wa kiume anaingia chooni na shanuo. Blush, shampoo, basi ndo ana zile nywele rasta zile. Jamani akiingia chooni shampoo, blush mama, shanuo mama. Yaani mimi nasahau kumwambiaga na kioo nikupe uingie nacho baba. Maana ile kero anaitugea mpaka cha kusema tunashindwa. Hapa leo ataondoka huyo.
Subiri kwanza. Kwa hiyo choo chenyewe ni kimoja.
Jamani choo kimoja, wapangaji tuko 12 nyumba hii unavyotuona hapa. Wapangaji tupo 12, choo kimoja. Sasa huyo bwana yeye ndo wa kwanza kuwahi kuingia chooni. Anataka watu tuingie saa 8 za usiku tuweke foleni.
Jamani, hatari sana.
Tumechoka.
Haya. Labda dada yangu hapa. Uko mbali kidogo. Sogea sogea kidogo hapa. Tuzungumze mimi na wewe. Hebu
Tena huyo ndo anapigwa mpaka na mmewe. Mmewe anapochelewa kuingia chooni anapigwa, sema. Oh.
mume wako afanyaje?
Anampiga anapochelewa kuingia chooni. Maana hiyo foleni anaambiwa huyu atoke aeke foleni. Sasa huyu naye anachelewa. Anakuta sisi tushawahi, mimi nitampisha mume wangu achelewe. Na mimi simpishi. Anapigika huyo.
Subiri kwanza. Ushagombana na mume wako kuhusiana na ili swala la jamaa kuingia chooni kutumia muda mrefu?
Ya, nimewahi sana, ni nashukuru hata leo tulivyokuita wewe uje kutusaidia hili swala. Kwa sababu yani mimi kila siku yani nagombana na mume wangu, na hapa pamefika hatua mpaka nataka nirudi kwetu Musoma kijijini. Nimechoka maisha ya hapa Uswahilini. Kila siku napata vipigo kwa sababu ya mtu mmoja tu huyo Jimmy, sijui ni nani.
Sasa huyo mume wako kwa nini anakupiga?
Ananipiga kwa sababu unakuwa na foleni afu na huku watu wa Uswahilini nataka mikiki mikiki, na mimi mikiki sijazoea. Nimeolewa ndo kwanza nina wiki 2. Sijazoea mikiki, nakuta watu wenyewe mpaka upigane, usaa nyingine ndio yako inamwagwa ya maji. Sasa vitu kama vile mimi kwa kweli sijavizoea. Mpaka nimemwambia mume wangu basi niandikie taraka zangu nirudi kwetu kijijini Musoma, nimechoka hii hali ya huku Vingunguti Uswahilini.
Kwa hiyo yani unataka talaka kwa sababu tu ya shughuli ya jamaa, yani Watu lazima mpange foleni, watu wapangaji 12 pamoja na jamaa. Kwa hiyo wewe lazima uamke asubuhi upange foleni na wewe.
Afu sijawahi kuishi kama hivyo, yani kwamba lazima ili umwaye Jimmy, yani lazima utoke uje upange foleni, ugombane na watu, umalize hapo ndo mpaka mume wako apate kuoga. Sasa unakuta saa nyingine mume wangu anachelewa, ananiona mimi mzembe, ananipiga. Na kata Jimmy mwenyewe pia mkorofi, ni mkuli, anapigana. Sema isipokuwa huku kwa watu ni ugenini. Nalinda ile heshima ya ndoa yangu. Kwa hiyo sasa ninavyolinda heshima nakuta watu wananipanda kichwani, nafanya matukio ambayo sio mazuri. Kiukweli mimi nimechoka na hiyo kero.
Sawa, sasa swala kama hili nilitarajia labda mngemueleza mama mwenye nyumba yenu na nini mkaweka sawa.
No! Tukampigia simu mama mwenye nyumba, njoo sasa. Sijui mama mwenye nyumba mwenzetu yule kama labda yeye alipe 15,000 kama sie au vipi, labda yeye mwenzetu analipa 30,000, uongo jamani. Lakini kama 15 hii K leo aondoke. Tumemchoka. Tumemchoka na kama yeye mimi hela yangu ya mchezo naenda kuchukua kama mabwino kesho kutwa. Kama hata kama kisema mwenye nyumba atakaliwa hela yangu ya mchezo kama mabwino mimi nampa yeye Jimmy ahame. Au mnasemaje ndugu zangu?
Mimi mwenyewe hela yangu ya kula naenda kununua ngwasima kwa kinyonyoke. Ai, mimi mwenzangu leo ninafupisha kula leo mwenzangu ninamchangia.
Tumemchoka kweli kabisa. Mimi hela yangu ya mchezo ile naenda kuichukua kwa mama Mu, tumemchoka Jimmy.
Ame mwenzangu tumemchoka, ame.
Kwa hiyo mnataka mseme kwamba mko radhi pia kumchangia hata hela aondoke.
Tuko lazi tumchangie aondoke. Tuko lazi tumchangie.
Yaani hapa wewe ongea na mama mwenye nyumba yetu, mwambie sisi tunakupa namba wewe sasa. Sisi kwa sababu zenyewe tushachoka mama mwenye nyumba yetu na tusikize shida zetu. Tunakupa namba. Mpigie mama mwenye nyumba yetu mwambie wapangaji wake humu ndani nyumba nzima tumemkataa yeye Jimmy mtu mmoja, tunajichangisha, tunampa kodi yake ahame.
Sawa. Kuna mtu mwenye namba za mwenye nyumba hapa?
Tunazo.
Haya. Bwana, kwa dhamana ya wapangaji wenyewe wanasema wanamtaka Jimmy ahame. Tatizo ni moja tu, kuingia chooni na kutumia muda mrefu, masaa 2 mpaka muda mwingine masaa 3, mtu mmoja, kitu ambacho kinasababisha wapangaji wengi wamekuwa hawajisikii vizuri.
Jamani.
Wengine kama umesikia wanapigika na waume zao, maana wanaambiwa waamke waende kupanga foleni. Wengine wamefukuzwa mpaka kazini kwa sababu ya Jimmy. Sasa leo tunataka tulisuluhishe hili swala, tumpigie mama mwenye nyumba naye tumuulize, je, ana hizi kero kwa wapangaji wake na ana uamuzi gani juu ya mzee kwa bwana Jimmy ambaye yeye ndo ana Jimmy yuko wapi sasa?
Yupo kazini sasa, sio ndo studio, sio ndo maana anaimba imba akiingia kona mikelele. Akitunga kuimba kwenye hajui, basi akiingia chooni kuimba nyimbo zote za Diamond Suzani zote zinaisha. Lakini kutakata takata akitoka mweusi tumemchoka.
Haya, sawa. Unaweza kunipa namba ya mama mwenye nyumba?
Na nyinyi hapa mkimlembea mama mwenye nyumba nyie. Mimi sikubali. Mimi natoa hela yangu ya mchezo. Mimi natoa.
Mimi na mlango anachana nayo ile akiba nayo 80 ndani natupa.
Hivyo unapopigika kila siku hivyo unaona la.
Nimechoka. Wewe cheki maalama, cheki alama hiyo. Cheki alama jamani.
Cheki alama hizo mtoto watu anapopigika, cheki.
Kanya mimi cheki alama. Angalia, avidonda natoka hii kanchoma bisibisi.
Kwa sababu yake Jimmy.
Hapa kanchoma bisibisi hapa.
Mimi nataka ame.
Naondoka.
Mimi si ame, nyumba nimeipenda. Hata ama yeye.
Halo.
Habari.
Salama mama, habari za saizi?
Salama, naongea na nani?
Unaongea na K Mziwanda kutoka BonaTV kupitia Jiwe la Uswazi. Sasa mama bwana, nimefika kwenye nyumba yako hapa maeneo ya Vingunguti na nimekutana bwana na tatizo moja kuhusiana na wapangaji wako.
Ndio. Ndio.
Wanalalamika bwana kwamba kuna mpangaji wao, mpangaji mwenzao anaitwa Jimmy na huwa anatumia muda mrefu sana chooni, anaweza kukaa masaa 2 mpaka 3, kitu ambacho kinapelekea baadhi ya watu wengine kuchelewa makazini, lakini wengine pia wanafikia kipindi mpaka wanagombana na waume zao. Sasa sijui hili tatizo ulishawahi kulisikia mamangu?
Yaani mwanangu sijui dada yangu sijui mdogo wangu, yani hilo tatizo lishanifika hapa ninapokuambia. Na nishamfuata huyo bwana mara kibao, malalamiko ashaniletea hao kila siku malalamiko, lakini huyo bwana hapati kuelewa. Yaani ninachowaomba tu wapangaji zangu, kwa sababu nawapenda wenyewe, tumeishi vizuri. Huyo mpangaji miezi yake miwili tu iliyobaki hapo namhamisha mimi mwenyewe, nishachoka na hizo kero zimenifika hapa, siri nikashiba ninavyokuambia.
Miezi miwili mbali.
Yani nishachoka, lakini malalamiko nimeyasikia kila siku, hadi mwenyewe nashindwa hata kuja kwenye nyumba yangu, naona aibu wapangaji wangu jinsi anavyoweka foleni. Hanielewi huyo bwana.
Ndio.
Anadai kodi yake, kisha na mimi pesa sina, ningekuwa nayo bora ningemrudishia apate kuondoka, lakini bado miezi miwili hiyo inanitoa jasho ninavyokuambia, siri chakula kikaingia. Na kweli tatizo hilo analo.
Okay. Jamani, mmemsikia?
Mama, miezi miwili mbali, mimi napokea hela yangu ya mchezo kesho kama mabwino. Naomba njoo, mimi nalipa hiyo hela ya Jimmy ya miezi miwili. Tumemchoka, tumemchoka. Kwani analipa laki humu na wote tunalipa 15,000? Nimemchoka mimi, natoa hela yangu, njoo muhamishe.
Mama, sijui unawasikia wapangaji wako?
Nitakuja mwanangu, yani Nimewasikia, yani sitothubutu tena kumpangisha mpangaji wa design hiyo. Yakanichosha, wenyewe wananilipa vizuri hao mwisho wa mwezi. Lakini yeye matatizo matatizo, yani ana kasoro chungu mzima, chooni kuchelewa yeye. Yani tangia ni yeye nyumba wapangaji zangu.
Usafi mafagio anunui, afanyi nini? Aka tunamtoa.
Kilipa hiyo pesa mimi nitamtoa.
Sasa mama mwenye nyumba yenu bwana anasema kama mna uwezo wa kuchangia hiyo pesa anaweza
Sasa hivi aje, sasa hivi aje, tunampa
Tunachangia yani sasa hivi
Tunachangia.
atoke.
tunachangia aje sasa hivi tushajiandaa sisi wenyewe aje.
Tumechoka.
Mama, mimi Blandina yule nilokupaga malalamiko kwamba napigwa na mume wangu kwa sababu ya huyo Jimmy. Yaani tunavyosema sasa hivi mimi mume wangu kaniachia ndani na hela 80, tunachanga tunamtumia. Bora leo nisilipe mchezo, nisilipe chochote, lakini tumtumie Jimmy aondoke. Aondoke kijijini kwao.
Aondoke kabisa leo Jimmy, tumpe hela yake.
Vipi?
Njoo mama nyumba sasa hivi hapa tunakusubiria.
Awachi.
Aondoke.
Yaani mimi
Tunazichanga hizo hela sasa hivi, mama mwenye nyumba mwambie aje. Yaani uje tuje tutakuchangia nauli hata ya bodaboda, uje tutamwita na mjumbe tutamlipa, uje umpe hela mpangaji wako, tushamchoka, aondoke, aondoke.
Na mjumbe tutamlipa. Hataki kuondoka kirahisi, ataondoka na wale nanili, wale nani askari wanaotoaga watu nani ni wapi ndani ambao wanakuwa wagambo.
Ndani.
Wanakuja kumtoa gambo mchana kweupe jua linawaka. Sasa hataki masala, mimi ndo zegemwa.
Sawa mama. Bila shaka mamangu umewasikia wapangaji wako na hii inaonyesha ni dhahiri kwamba wamechoka na hichi ambacho kinaendelea kutoka kwa mpangaji wao. Sasa wewe kama wewe labda una kipi cha mwisho cha kuwaambia wapangaji wako ili hichi kitu asiendelee kukizungumza tena, maana wewe ndio final say, ndio mtu wa mwisho kabisa ambaye una uwezo wa kuzungumza.
Sawa, mimi kwanza nashukuru kwa uvumilivu aliofanya, kwa sababu bila hivyo hichi kitendo kwa kingefika mbali sana kutokana na matukio yake, kwa sababu watu wengine wanashikwa haja kiasi kwamba anaweza hata mavi akawatoka kutokana naye kuchelewa kwake chooni.
Ndio.
Ila nachoomba tu, wamekuwa wavumilivu wa muda mrefu, watafute hiyo pesa.
Ndio.
Mimi hiyo niko radhi, hatatoka hata kama atakuwa na ugumu wa kiasi gani, nitachukua hata vyombo vya dola ili mradi atoke, kwa sababu mimi mwenyewe ananiharibia.
Majirani leo kwetu, sio kila siku kwenu.
Piga kelele kwa mwenye nyumba yetu.
Wewe.
Kelele mwisho.
Wewe.
Hatari sana mama.
Be.
Niko na wapangaji wako wote takribani wanne sasa, naamini wengine watakuwa wameenda kwenye shughuli zao mbalimbali na naamini utakuwa umesikia.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kwa nia ya kusuluhisha hili jambo ili kujua kiundani, maana kero kama hiyo imekuwa ni ya tofauti sana. Hatujawahi kuisikia kwenye jamii, ndio mara ya kwanza tunaisikia maeneo ya Vingunguti mtu kutumia masaa matatu chooni peke yake, na ikiwa hiyo nyumba kuna wapangaji wengine. Sisi tunakushukuru sana mama kwa muda wako.
Haya, nashukuru na mimi.
Haya mama, siku njema eh.
Haya, na nyie pia.
Haya. Jamani, bila shaka mmemsikia mama mwenye nyumba wenu.
Hapo afadhali. Hapo afadhali. Hapo. Hapo ndugu yangu K. Ah, nina imani. Hiyo hela we bibi ingia ndani mimi tumtumie. Aje ya boda boda. Mimi hela mchezo hapa ninafanya nyuka K. Mama Bwino leo ilikuwa nipokee tangu jana. Ila leo saizi hapa ndo naenda na Mama Bwino hata hiyo hela nusu. Kwa sababu kupokea 600,000. So unajua huku mambo michezo yote Uswahilini kupokea 600,000. Nikitoa 150,000 kumpa Ojimi hela kodi aondoke hapa.
Sasa kuna watu wengine labda inaweza ikasema kwamba labda inawezekana hicho mnachomwambia sio cha kweli, mnamsingizia, labda inawezekana mnamtaka labda
Ai, amtake nani? Wewe umemuona alivyo? Mweusi mbaya. Kichwa mstiri bali minywele yake tu, minywele sasa hivi sio nywele sijui rasta, sijui ametoka nywele kiduku, sijui kiduku, wewe umemuona alivyo? Ah, maisha yake hujamuona, ukimuona.
Mbaya ukimuona hizo nywele kama ndege joni. Kwanza hata hafai kitu, hafanani kabisa, jitu limekaa juu juu kama bouncer si bouncer. Yaani hata lieleweki. Atamtaka nani kwanza?
Kwanza cha kwanza K, huyo mtu tunamzungumzia hapa hana damu wala maji. Yaani mtu kapokeana utafikiri siku katoka wapi. Hana mtoto ambaye anaweza kumtaka huyu, tunataka tumtoe kwa kero zake kukaa chooni kung'ang'ania. Mtu anakaa chooni masaa mawili atakufanya nini? Tuseme labda ana mwanamke, ungesema labda kidogo ana mwanamke tungemdoubt. Lakini mwanamke ana kinachomfanya vile nini tumuelewe, sijui chizi.
Kwanza kama umemuona mtu mwenyewe?
muwe mke wake.
Hiyo miguu yake umeiona? Kama fito za kuwezekea nyumba ile ya udongo. Bahati nzuri sasa humu katukuta humu ndani. Wote sisi sio type zetu. Unajua sasa hivi mtoto wa mjini wa Uswahilini kama mimi mwenye jina langu si Kaima Saki, lakini jina langu Vinguti kubwa. Si umeelewa? Sasa mimi kuongoza na mtoto mdogo kama yule wa nini? Mtoto hana mbele, kiuno hakijulikani, tako halijulikani limekaa wapi. Nywele alivyo basi akipita anajisikia msanii mkubwa na hatoki yule mbuzi, atarudi kwao Musoma huko. Hapa leo anaondoka.
Kwanza leo. Yaani yule mama nyumba kaja, ndo kapewa ile hela kakubali kuhama. Nitapika pilau, nitawalisha watoto Uswahilini wote. Si unajua watoto Uswahilini kwa pilau?
Ndio.
Nitawaita leo kwetu.
Kwetu, sio kila siku kwetu.
Na mimi sitaisha.
Hatari sana. Eh bwana, ili ni jiwe la uswazi na jiwe langu bwana limedondokea maeneo ya Vingunguti kupiga stori na wapangaji ambao wana kero kuhusiana na bwana Jimmy kukaa chooni muda mrefu. Jamani, hii mimi sijawahi kuisikia. Kwa mara ya kwanza na ukemia wangu wote na utoto wote wa Uswahilini, lakini hii ndio kwa mara ya kwanza naisikia maeneo ya Vingunguti. Inawezekana wewe pia ambaye Unaishi kwenye nyumba ya kupanga kama mimi, kama ndugu zangu hapa, kuna tukio hilo ambalo linakukuta ama kuna kero hiyo ambayo inakukuta lakini unashindwa kuzungumza. Lakini kupitia BonaTV, kupitia Jiwe la Uswazi, sisi tunakujuza kile ambacho kinastahili wewe kukipata kutokea Uswahilini. Bwana Jimmy, kokote uliko, bila shaka ujumbe wake umemsikia. Kuna mtu yote mwenye neno la kuniongeza hapa, la kuniongeza lolote?
Yaani mimi nachosema huyu Jimmy, mimi na imani anavyotolewa kwenye nyumba hii, watu wanamwekea mpaka Kigoma na vijola wanamkatia. Akifika kwenye nyumba yote atakuwa na star. Atastabika, atakuwa mstaarabu. Kwa sababu ustaarabu wa kimwili anao sana. Sura yake sio mbaya, upole. Yaani hivyo tu yuko hivyo sana.
Tatizo choo.
Simtaki, ila anasema vile vitu ambavyo natural anavyo. Mimi kama binadamu mtu wa kike. Yaani yuko mpole, yani sio kufanya mambo kama hayo, matukio anafanya makubwa kama haya. Leo kadhalilika kama hivi, mimi na imani akihamia kwenye nyumba yoyote atajifunza.
Kwa hiyo hili ni funzo kwa bwana Jimmy.
Hili ni funzo kwa bwana Jimmy na kwa Watanzania yoyote ambaye anajionaga yeye ana tabia hizo. Iwe nyumbani kwenu kwenye familia, iwe umepanga, iwe sehemu yoyote. Funzo, marufuku kukaa chooni muda mrefu. Unataka ugundue nini chooni?
Hapo sasa.
Maana una familia chooni, watu wote umewacha nje, kinachofanya uke chooni nini?
Au mwanasayansi
Mwenzangu mimi hata simuelewi, ni mwanasayansi anapeleleza choo, usikute mchunguzi tumjui kazi yake vizuri.
Ndio.
Mwanamuziki, oh Diamond Platnumz, kumbe yeye nanili mchunguzi. Huwezi kujua kile uchunguzi sio chooni. Akachunguza wenzake kama anavyoenda mapolini, mtu unasafiri unaingia huko wapi Serengeti kachunguze.
Sawa, haya, kuna jengine la ziada?
Jimmy kakaangu, tabia yako uache, sio vizuri. Kwa sababu kesho na kesho unaweza kuingia nyumba nyingine ukakuta nyumba ina wakulunge, alafu ikawa balaa. Sio vizuri, acha tabia yake, sio nzuri.
Hapo
Na mimi nitakumwomba kakaangu Jimmy, tabia uliyofanya sio nzuri. Kuna nyumba nyingine sio nzuri. Chooni unapoenda huko hapafai, uache tabia hiyo.
chooni masaa matatu.
Ukaa chooni kama masaa 3 masaa 6 sio vizuri kakaangu, nakuomba. Unapoenda kwenye nyumba nyingine za watu, kwa hili funzo utakuwa umejifunza. Uache tabia hiyo kakaangu Jimmy. Acha tabia hiyo.
Sawa. Bwana, mimi naona tumemaliza. Mimi na ndugu zangu kutoka maeneo ya Vingunguti, swala ni moja tu, bwana Jimmy asepe. Na wapangaji wa kora.
kabisa.
Una chengine?
Na kingine KMziwanda sio kwa hili kuhusu chooni tu. Tukikuhitaji kwa lingine lolote tutakuita kwa sababu mwenyewe nimekukubali. Wewe KMziwanda unajua kuwazingatia watu, unajua kurusha habari za watu ambazo wenye tabia mbaya. Kwa hiyo sio tatizo hili tu, likitokea lingine lolote tutakuita. Tumekukubali sana. Tunamwachaje? Tunakuita.
Sawa.
Piga kelele kwa kei yake. Wewe. Piga kelele kwa BonaTV.
Wewe.
Yeah.
Bwana, BonaTV ni kwa habari zaidi, ndio kitu chetu ambacho sisi tunajivunia. Tunakupa habari mbalimbali Uswahilini, Uzunguni, Ustaani, kokote kule. Lakini mimi KMziwanda kupitia Jiwe la Uswazi, mimi kitu changu ni kimoja tu, nahakikisha Mswahili mwenzangu sikufelishi. Ndio maana tunasema haina kufeli BonaTV.